Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Pia lakini ya juzi inaonekana kama ilikugusa sana.
Ni kweli, nisiwe mnafiki, kufungwa mechi ya juzi iliniuma sana mimi binafsi na iliwauma vile vile mashabiki wa Simba, na ni maumivu makali sana. Unajua ile mechi sisi wana Simba tulistahili kushinda kwa kiwango cha timu yetu kilichokuwa nacho na kwa namna ambavyo tulicheza kipindi cha kwanza, kila mmoja anaona. Tulitawala sehemu kubwa ya mchezo, tukapiga mpira mkubwa sana, tukawatawala. Mashabiki wa ile timu vigwegwe walikuwa wanafanya vurugu tu kipindi cha kwanza, wanarusha makopo, wanarusha mawe, wanatukana, walikuja na mabango ya kumdhalilisha rais wa TFF. Yote hiyo ni frustration ambayo tuliwapelekea pumzi ya moto. Kwa hiyo ilipokuja kugeuka tukafungwa, niseme tu niliumia sana na niliwafikiria ni kwa namna gani wana Simba wanaumia. Ndio maana siku zile sikuonekana baada ya mechi. Niseme tu nilikula nyoya, nisingeweza kuzungumza.
Vidonge vingapi ulimeza?
Nimemeza vidonge vingi sana.
Ahmed, kutajwa kwa Matola kama tatizo la Simba kutofanya vizuri kunaleta pressure gani kwenye benchi la ufundi?
Ya, swali zuri, asante sana. Ni kweli kumekuwa na lawama ambazo zinaelekezwa moja kwa moja kwa kocha wetu Selemani Matola. Hazina msingi lawama. Mtu anakwambia tu haiwezekani makocha sita wameondoka alafu yeye amebaki. Kuna ubaya gani kama mtu anatimiza wajibu wake anakuwa ndani ya Simba? Tujiulize hii leo makocha wangapi wameondoka Simba, Mkude yupo. Maana kama mtu anatimiza wajibu wake, anafanya kazi yake ipasavyo, hakuna kocha, hakuna sababu ya kumuondoa. Lakini kama angekuwa na hiyo shida Matola, makocha wote ambao wanakuja kila mmoja angekataa kufanya kazi na Matola. Lakini makocha wote wakija wanamkuta Matola na wana appreciate kufanya kazi na Matola. Kwa sisi kama uongozi wa Simba tunasimama na Matola na tunaamini kwamba Matola ni mtu sahihi kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Ni mtu ambaye anatengeneza ile stabilization ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia sasa hivi benchi letu lote la ufundi ni jipya, na lazima uwe na mtu mzoefu ndani ya benchi la ufundi. Mzoefu ni Selemani Matola. Matola anaongoza benchi la ufundi kwa uzoefu wake, lakini vile vile anawasaidia na walimu kwenye mechi mbalimbali ambazo zinaendelea. Mwalimu Zoran Maki ni mgeni Tanzania. Ukimchukua ukienda naye Sokoine, anahitaji zaidi akili ya Matola kuliko mtu mwingine, kwa sababu Matola ameishi pale Sokoine. Ukitoka hii leo mkienda Mkwakwani Tanga, mwalimu hapajui Mkwakwani Tanga. Anayepajua ni Selemani Matola. Anamtegemea zaidi Selemani Matola kumwambia hapa tunafanyaje. Kwa hiyo mimi niseme na niwaambie wana Simba ya kwamba kama uongozi tunasikitishwa na tuhuma zao, tunahuzunishwa na lawama zao, hatuwakatazi kulaumu na kushtumu, lakini ikiwa too much inaumiza na inamkatisha tamaa hata Matola mwenyewe ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba. Mimi niwaambie wana Simba kwamba Matola ni kijana wetu na bado tuna mpango mkubwa sana na Matola na bado tuna ndoto kubwa sana na Matola. Tunawekeza fedha nyingi na muda mwingi kwa Matola kuhakikisha kwamba inafika siku Selemani Matola anasimama kwenye benchi la ufundi kama head coach wa klabu ya Simba. Lakini hatuwezi kufika huko kama tutakuwa tunamtukana, kama tunakuwa tunamdharau, kama tunakuwa tunamshutumu. Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba tujifunze kuheshimu vya kwetu, tujifunze kupenda vya kwetu. Sisi uongozi tunaona kama kuna shida, kama Matola atakuwa na shida, niwahakikishie wana Simba haitofika hata asubuhi tutamtimua. Lakini kwa sasa tuna imani naye, tuna uhakika na kazi yake anayofanya, na tunaomba wana Simba watuamini. Sisi viongozi hatuwezi kumweka mtu pale ambaye anaihujumu klabu, ambaye anaidhofisha klabu. Yoyote ambaye unamuona ndani ya Simba tumemwamini na tunaamini kwamba anachokifanya kina msaada mkubwa na Simba. Na niweke wazi tu, hili ambalo limetokea, yako mengi yametokea, lakini hili la safari hii limemsononesha Matola mwenyewe binafsi. Nilizungumza naye akiwa very down, akiwa very disappointed, na akasema anafika wakati na mimi kama binadamu nachoka. Niwaambie wana Simba, kama tunamchosha kocha wetu round ya kwanza hii, huku wa 30 tutafika tukiwa katika hali gani? Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba watuamini na muamini Matola yupo pale kwa ajili ya kufanya kazi ya Simba Sports Club.
Jezi usiku na mchana wanashinda wanavaa hivyo hivyo. Kwa nini? Hii jezi nyeupe nimeishaivaa saizi, inatakiwa iende dry cleaner, kesho irudi ivaliwe tena siku ya mechi. Wanashinda wanafua jezi usiku mchana, jezi haziishi mwilini.
Sisi tunawambia hatuna shida nao. Tumeanza ligi sasa hivi tutamhudumia mgonjwa kutokana na maradhi yake. Ukija na malaria utapigwa 3, ukija na kifafa tutakupiga 6. Hii ndio Simba. Kule nyuma hakuna ukuta wa Benini, watu wanasema ukuta wa Benini.
Ya
Ule sio ukuta wa Benini, ule ukuta wa Kafu. Ndio maana amekaa Mohamed Otala, amekaa pamoja na Enoki Inonga Baka.
Valani.
Leo tulikuwa tunawaonyesha pila kacholi, wataliona pila kachumbari, wataona pila biliani, wataona pila minyamanyama.
Ya
Kwenye viwanja vya mikoani tutawachezea pila kokoto, pila na afande, watachezewa mpira wanaotaka. Simba hatunaga mbambamba sisi. Sisi hatunaga mbambamba. Ndio maana nataka nikwambie kitu, ukitaka kuangalia thamani ya ukubwa wa Simba, kaulize jezi ya Simba. Ukienda sasa hivi utakuta watu wanauza 80,000, 70,000, lakini jezi zetu za majani ya chai unazikuta zimemwagwa tu mitaani, zinauzwa kama njugu. Huu ndio ukubwa. Brand hii ni kubwa sana Afrika.
Simba yo Sports Club.
Sisi ndio tunafanya mpira wa Tanzania uwe mkubwa. Tumeanza ligi leo, wakae kwa kutulia.
Jumamosi
Tunasema kunywa wana Simba, kunyweni mtori, nyama mtazikuta chini.
Watano anasema hizi ni kama nguvu za soda tu, kama nguvu za soda tu anasema.
Sawa. Kama umeangalia mechi yao ya juzi, wanasema sisi nguvu za soda. Sasa mechi ya juzi wanasema oh, refari alilala vibaya. Huo ni uongo. Tunajua michezo yao. Juzi walikuwa na kitafuta, na kwa mpira huu tutakutana kwa wakubwa wenzetu mwezi wa 9. Tunajua tu wa kwanza kushuka boti tunamjua. Tutakutana Nungwi, akipanda boti atakwenda, amepangwa na Wasomali.
na safari geti hii tunawafungia leo.
Sasa hivi hatuna shida. Waendelee kupiga kelele na jezi zao za majani ya chai. Tutakutana kwenye ligi. Wamekimbia kwenye ngao ya jamii, tutakutana mwezi wa 10. Hatuna shida sisi, wala hatuna yani hatuna shida nao, sisi tuko vizuri. Una lingine?
Mupo kileleni vipi?
Hatuzuiliki, mwambie baba alichosema.
Wawaletee makoti kabisa.
Nisikilize, huwezi ukasema uko kileleni.
Mwambie baba alichosema.
Tumeanza ligi, ndio maana tumekaa pale juu, tumempiga mtu kifurushi cha kutosha, tumekaa pale juu. Tunamwambia Kagera Sugar aje kwa tahadhari.
Jumamosi hiyo.
Akija vibaya kwa Mkapa tutapiga 2, akileta ujeuri tutapiga 3, akiwa na kiburi zaidi tutapiga 4.
Hapa hapa. Hapa hapa hapa. 4.
Tunafunga ukurasa, tunatulia.
Neno moja kwa mzungu wenu Dejan.
Usisubiri. Asanteni.
Asante sana.
Zimemwagwa tu mitaani, zinauzwa kama njugu. Brand hii ni kubwa sana Afrika.
Simba yo Sports Club.
Sisi ndio tunafanya mpira wa Tanzania uwe mkubwa. Tumeanza ligi leo, wakae kwa kutulia.
Jumamosi.
Tunasema kunywa wana Simba, kunyweni mtori, nyama mtazikuta chini.